Walipopima wakapata mkojo wa ngamia haina hata mdudu mmoja. Mkojo wa viumbe wengine kama ng'ombe, kondoo, sungura na wengineo wana wadudu ndani yake. Maana yake huyu ngamia anakula kula miti, na hii miti ndio dawa, na siri yote iko hapo. Ndio unaona hii leo imethibitishwa kwamba mkojo wa ngamia ikichanganywa na maziwa yake ikatumika kwa muda mrefu kwa maradhi ambayo ni sugu, inatibu kabisa na mtu anapona. Mtu yoyote ambaye ana maradhi ya kansa, mtu yoyote ambaye ana maradhi ya kisukari, mtu yoyote ambaye ana maradhi ya moyo, mtu yoyote ambaye ana maradhi ya ulcers, bawasili, maradhi ya ngozi, allergy ya ngozi ambayo haiponi, akitumia kwa muda mrefu inaondoa kabisa, anapona kabisa. Na hii ni mujarrab, si kitu watu wanaongea tu hivi. Nimeamka asubuhi nikaswali bila kupiga mswaki, swala itaswihi? Naam, swala itaswihi, lakini utakuwa umeacha kipengele muhimu sana katika kuchunga usafi, sababu Uislamu nusu yake ni usafi. Mtume anasema at-tahur shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. Imani ni kitu ambacho kimekamilika, kiko hivi round. Sasa nusu yake ni usafi, nusu nyingine iliyobakia ndo mtu kuswali, kusoma Qur'ani, kufunga saum, kutoa sadaka, kuamrisha mema, kukataza maovu, ni nusu nyingine. Lakini nusu moja ni usafi wa mtu. Na hasatan katika kupiga mswaki ni kitu muhimu sana, kwa sababu Mtume anasema laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah wa fi riwaya inda kulli wudhu. Lau kama nisingekuwa na shaka ya udhaifu wa umma wangu, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali, katika riwaya kila wanapotawadha. Lakini nimeona ni watu dhaifu manake. Na mswaki, ndugu Muislamu, inamfurahisha Mungu. Mtume swalla sallam anasema as-siwak matharatun lilfam wa mardhatun lirabb. Mswaki, kupiga mswaki inasafisha mdomo na inamfurahisha Mwenyezi Mungu. Sasa kitu ambacho kinamfurahisha Mungu wewe ufai kuiangalia kwa macho ya kawaida. Na ndio unaona harufu mbaya ambayo inayotoka katika mdomo wa binadamu, malaika wanachukia. Ikiwa umetafuna kitunguu thumu au kitunguu maji, uruhusiwi kwenda kuswali msikitini wewe mwanamume, kwa sababu malaika wanaudhika kama vile binadamu wanavyoudhika. Sasa ikiwa malaika anaudhika na binadamu pia anaudhika, vipi wewe leo unasimama mbele ya Mungu alafu unazungumza naye na harufu mbaya inatoka mdomoni mwako? Yaani wanasema madaktari, harufu mbaya inayotoka katika mdomo wa binadamu inaathiri moyo, moyo inasikitika. Wanasema mpaka mwisho inasababisha maradhi ya moyo. Ndio unamkuta mtu anapokuwa hajapiga mswaki anakuwa ni mtu mvivu mvivu, hana raha, amekunjana kunjana, hana uchangamfu. Lakini akishapiga mswaki sawa sawa, unaona amechangamka na anaanza kufanya mambo yake yanavyotakana kufanya. Kwa hivyo mswaki ni kitu muhimu. Wewe huwezi leo kwenda kusimama mbele ya binadamu mwenzie tu, au kama ni mme wako au mke wako, hatoridhia haya. Vipi mbele ya Mungu? Unaamka tu hata ujali mambo ya mswaki, unakwenda unasimama kwenye swala na mdomo inatoa harufu mbaya. Kuna baadhi ya watu wanakuja msikitini hasatan katika salati alfajiri na midomo yao inanuka. Akipiga miayo ama akisoma sura na huko anafungua midomo, unaisikia harufu yake. Kuwaudhi watu yaifai namna hii. Je, Mungu anaudhika kiasi gani jamani? Ndio unaona hii dini haikuacha kitu. Mtume ametufundisha kila kitu mpaka namna gani ya kupiga mswaki. Unajua kuna baadhi ya watu wanapiga mswaki, anapiga meno tu, anafanya hivi basi. Kumbe katika mdomo wa binadamu sehemu kubwa ambayo inabeba uchafu nyingi na wadudu wengi ni sehemu mbili, ni ulimi, hasatan ile nyama ya ulimi ya mwisho iliyoshikana na koo. Ndio Mtume wa sallam katika Sahih Muslim akiingiza mswaki wake ndani mpaka kwenye sehemu ya koo hiyo, Hata kwenye Sahih Muslim imeandikwa ile sauti ambayo Mtume alikuwa akitoa akipiga mswaki wakati wa alfajiri, akifanya a a a kama ambaye anataka kutapika vile. Ni sunna mtu kufanya hivyo. Kwa hivyo sehemu kubwa iliyojaa uchafu na wadudu wengi ni ulimi, na ile nyama ya mwisho ilishikana na ulimi, ilishikana na koo. Na sehemu nyingine katika mdomo wa binadamu iliyojaa uchafu mwingi na wadudu wengi ni sehemu ya juu katika ufizi wa juu hapa hivyo. Ndio ona wewe unatakana baada ya kupiga mswaki, geuza mswaki wako, elekeza upande wa juu, kisha ielekeze mpaka ndani ya koo. Utatoa ute mkubwa na utahisi umepiga mswaki inavyotakana kupigwa, na mdomo wako utakaa muda mrefu bila kutoa harufu mbaya. Na wanasema mswaki uliokuwa bora mtu kutumia ni mswaki wa kijiti, ile ambaye ni mbichi, mswaki wa mzizi, sio mswaki hii ya plastiki ambayo tunatumia dawa za meno. Hii hatujakatazwa kutumia, tumia, lakini wanasema dawa ya meno hizi, mfano Colgate, Close Up, Macleans na mengineo, haya hayana nguvu ya kupambana na wale wadudu ambayo wamo ndani ya mdomo wa binadamu. Ndio unamkuta mtu anapiga mswaki na Macleans au na Close Up au na Colgate, baada ya masaa mawili tu mdomo wake unaanza kutoa harufu mbaya, kwa sababu wale wadudu wana nguvu kuliko dawa ya meno. Lakini mswaki wa kijiti au mswaki wa mzizi kama hii, hii ndio Mtume alikuwa akipiga naye. Hii ukipiga na namna Mtume alivyofundisha, wanasema mdomo wako unaweza kukaa zaidi ya masaa 8 bila kutoa harufu mbaya. Kwa hivyo nitakana tuchunge sana tunapokuja msikitini Waislamu, hasatan tunakuja kusimama mbele ya Mungu, tuwe tumekuja ilhali ya kuwa tumepiga mswaki na tuwe ni watu nadhifu. Anauliza hapa kuna maswali mawili ambayo zinafanana. Anauliza je, mkojo wa ngamia sio ni najis? Na vipi kuhusu ngamia na mkojo wake? Tumeambiwa kwamba ulisema kwamba ni dawa. Unajua hii tulipozungumzia kuhusiana na ngamia na mkojo wake, wale ambao wanaorekodi walikatakata ile mazungumzo mengi ambayo tulizungumza kuhusiana na maziwa na mkojo wake, maziwa ya ngamia na mkojo wake. Wakachukua tu sehemu ndogo kwa sababu ya kuchunga wakati, kwa sababu mara nyingine inapokuwa ile clip ni kubwa watu wanashindwa kuangalia, wanashindwa kusubiri, wanashindwa kuvumilia. Kwa hivyo wanakili wanapofanya ndogo ndio inakuwa nzuri zaidi, lakini walikata vitu vingi. Mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia, Mtume ametaja ndani ya hadithi katika Sahih Bukhari, ameitaja Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Wale masahaba walikuja kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, tumekuwa wagonjwa na sisi ni wageni, hatuna dawa. Mtume akamwambia, mnawaona wale jamaa wanachunga ngamia wale, nendeni mkanywe maziwa yake na mkojo wake. Wale mabwana wakaenda wakanywa maziwa na mkojo, wakapona. Baada ya muda wakapona. Walipopona wakaona kumbe bwana, hapa kuna biashara kubwa hapa tunaweza kufanya sisi. Sisi tunahangaika, tunapiga lami, hakuna kazi, hatuna mbele, hatuna nyuma. Wakamuua ule mwenye ngamia na wakaziteka ngamia zake zote pamoja na mke wake pia wakamchukua. Ndio baadaye ule mwanamke akajifanya kwamba amelala walipokuwa katika safarini, akachukua ngamia moja akatoroka, akarudi kwa Mtume. Ndio akamshtakia Mtume, na Mtume akatoa majeshi wakaenda wakashikwa. Almuhim, hii ni hadithi ya Mtume na maneno yake. Mtume haongei kwa hawa ya nafsi yake. Ujerumani, madaktari katika nchi ya Ujerumani hivi karibuni walikwenda katika ardhi ya Saudi Arabia, wakaichukua mkojo wa ngamia wakaipeleka ndani ya maabara, na wakachukua mkojo wa ng'ombe, mkojo wa mbuzi, mkojo wa sungura. Walipopima wakapata mkojo wa ngamia haina hata mdudu mmoja. Mkojo wa viumbe wengine kama ng'ombe, kondoo, sungura na wengineo wana wadudu ndani yake. Maana yake huyu ngamia anakula kula miti, na hii miti ndio dawa, na siri yote iko hapo. Ndio unaona hii leo imethibitishwa kwamba mkojo wa ngamia ikichanganywa na maziwa yake ikatumika kwa muda mrefu kwa maradhi ambayo ni sugu, inatibu kabisa na mtu anapona. Mtu yeyote ambaye ana maradhi ya kansa, Mtu yoyote ambaye ana maradhi ya kisukari, mtu yoyote ambaye ana maradhi ya moyo, mtu yoyote ambaye ana maradhi ya ulcers, bawasili, maradhi ya ngozi, allergy ya ngozi ambayo haiponi, akitumia kwa muda mrefu inaondoa kabisa, anapona kabisa. Na hii ni mujarrab, si kitu watu wanaongea tu hivi. Watu wengi ambao tumewahi kuwaona sisi, hasa hata katika mji wa Nairobi, kuna mzee mmoja alikuwa ni jirani yetu sisi, alikuwa hali yake taabani sana. Anakuja msikitini utafikiri ni mtu anaenda kuanguka wakati wowote tu. Akitembea kutoka hapa mpaka kwenye hii msingi hii inamchukua nusu saa. Jamaa wakamchukua wakampeleka sehemu za Mandera kule kwenye ngamia huko. Alikaa miezi 6, alikuwa na kansa za tezi ya mwanamme na alikuwa na kansa ya figo. Huyu bwana baada ya miezi 6 amerudi Nairobi, sasa hivi yupo, huwezi kuamini kwamba ndio yeye. Amepona kabisa. Hata madaktari ambao walikuwa wanamtibu wenyewe wameshangaa, umefanya nini wewe? Hii ni maradhi ilikuwa huwezi kupona. Ni maradhi ilikuwa huwezi kupona. Na kuna wengine wameugua ugonjwa wa kisukari, wamekwenda wametumia maziwa ya ngamia kwa muda mrefu, miezi 4, miezi 5, wamepona kabisa. Maradhi ya ngozi ambayo ndio watu wengi wanayo wanauliza, kuna hii allergy ya ngozi ambayo mara nyingi unapokula chochote ambayo inakuletea matatizo. Kuna wengine wakila samaki inawaletea matatizo ya ngozi, kuna wengine wakila nyama, wengine wakinywa maziwa haiwafai. Lakini kuna dawa wakipaka hivi inapotea, lakini wakitumia hizo vitu tena inarudi. Sasa kitu ambaye anafaa kufanya huyu bwana, aende sehemu kuna ngamia, anywe maziwa ya ngamia kwa mkojo wake mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Akisha kunywa asubuhi, amechanganya maziwa na mkojo wake. Asubuhi akishakunywa, achukue lita 5 ya mkojo peke yake, lita 5 ya mkojo wa ngamia, ajimwagie mwili nzima, kisha akae na hiyo mkojo kwa mwili wake muda wa saa nzima. Unajua maziwa na mkojo wake, maradhi ya ngozi iko ndani ya tumbo. Sasa maziwa na mkojo wake inatibu ndani na hii mkojo inatibu nje. Kwa muda wa wiki tu huyu atakuwa ashapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi wamekwenda wamefanya na wamepata nafuu kubwa sana. Kwa hivyo ni kweli mkojo wa ngamia na maziwa yake ni hadithi ya Mtume, sio kauli yangu. Na leo na madaktari wanakuja kuyaona haya. Na maziwa ya ngamia unajua haina mafuta ndani yake, hakuna siagi ya ngamia, hakuna chizi ya ngamia. Chizi ni ya ng'ombe, ya mbuzi na wengineo, kwa sababu maziwa yake ni kitu safi. Unajua hakuna mnyama ambaye Mwenyezi Mungu ametuambia tumuangalie sisi isipokuwa ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ninyi hamuoni vile ngamia alivyoumbwa? Ngamia ni mnyama wa ajabu. Tukianza kuelezea habari yake hapa hamwezi kuamini. Ndio mnyama wa pekee ambao ukimuona unamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, unawakumbuka maswahaba ridwanullah alaihim. Na ndio mnyama wa pekee ambaye anatembea na sehemu moja ya mkono na mguu kwa wakati mmoja. Yaani unajua wanyama wengine wakitembea, mfano mbwa au mbuzi au ng'ombe au paka, akitupa mkono wa kulia anatupa na mguu wa kushoto, anatembea hivi, anatembea hivi, na mguu wa kushoto, mkono wa mguu. Lakini ngamia akitembea anatembea mkono wa kulia na mguu wa kulia unakwenda kwa sambamba kwa wakati mmoja, anakwenda hivi kwa miguu, na hii pia anapeleka hivi, zote mbili. Ina maelezo yake hii. Kwa hivyo ni kweli mkojo wa ngamia na mkojo wake, maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu maradhi mengi, na ni kitu cha afya ambaye Muislamu anapoitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia shifa. Anauliza swali lingine katika hiyo, je, mkojo wa ngamia sio ni najis? Unajua sasa watu wengi washaambiwa kwamba mikojo hizi ni najis za wanyama. Kulingana na hadithi hii, wanazuoni wamepitisha kwamba mnyama yeyote ambaye anaeliwa nyama yake ni halali kula, mkojo wake na kinyesi chake sio najis. Mnyama asiyeliwa kama vile mbwa, nguruwe, punda, paka, panya, hawa mkojo wao na kinyesi chao ni najis. Lakini mnyama ambaye anaeliwa sio najis. Na hii ni moja katika dalili ya kuonesha kwamba sio najis. Mtume sallam ameruhusu watu kuswali katika nyumba iliyopigwa simiti na mavi ya ng'ombe au mavi ya ngamia au mavi ya mbuzi.
Tukaruhusiwa kuswali ndani yake. Lao ingelikuwa ni najis, Mtume asingeturuhusu tuswali ndani yake. Kwa hivyo hiyo mkojo wa ngamia sio najis kama vile wanyama wengine ambaye ni halali kuwala. Swali nyingine, je, anauliza, je, mwanamke anaruhusiwa kufuga makucha? Mwanamke kama vile mwanamme haruhusiwi kufuga makucha. Na Mtume swalla sallam anasema khamsun min alfitra, wa fi riwaya alfitratu khamsun, mambo matano yanahusiana na maumbile ya binadamu. Alkhitan, ya kwanza ni kutairi, na kutairi ni mwanamume na mwanamke, na mwanamke ameruhusiwa kutairi bora katika misingi ambayo dini yake imemwekea. Ni kutoa ile nyama kwenye sehemu zake za siri ambaye Abdullah bin Umar ameilinganisha na kichwa ya jogoo ambayo inaizuia najis katika sehemu ya siri ya mwanamke. Sio kama wanavyofanya baadhi ya watu leo katika mila zao, inaitwa FGM. FGM maana yake ni female mutilation, female, anasema FGM, female genital mutilation. Yani mwanamke anatolewa zile sehemu zake zote za matamanio ya shahwa, kisha inachimbwa shimo pale, alafu inashonwa, inaachwa ile njia ya mkojo tu. Hii imeharamishwa katika dini. Ile ruhusiwa kwa mwanamke ni kutahiri ile nyama ya juu tu kama vile mwanamume anavyofanya. Kwa hivyo al-khitan wal istihdad. Istihdad maana yake ni kunyoa nywele sehemu za siri, kubulan wa duburan, mbele na nyuma. Hii inahusiana na maumbile ya binadamu. Yani angalia wakati wa Mtume walikuwa wakitumia mawe, imeitwa istihdad min alhadid. Wanachukua jiwe wanaichonga inakuwa sharp. Leo sisi tumshukuru Mungu tuko na mabluetooth, naset. Wao walikuwa hawana hizi. Wal istihdad wa natfu al-ibti, Mtume anasema na kungoa nywele za makwapa. Zamani walikuwa wanangoa nywele za makwapa, hakuna kunyoa. Yaani mtu anaroanisha ile nywele ya makwapa na maji, alafu anaishika na ingoa. Ndio walivyokuwa wanaishi wao zamani. Wa natfu al-ibti wa taqlimu al-adhafir, wa fi riwaya adfar, na kukata makucha. Hii ni katika maumbile ya binadamu. Umefahamu? Kisha waqasu sharibi, na kupunguza masharubu ya mwanamume. Kwa hivyo wewe mwanamke nitakana unyoe nywele sehemu za siri, sehemu za makwapa, ukate makucha, upige mswaki. Anas bin Malik anasema Mtume alituamrisha isipite siku 40. Hii siku 40 maana yake kuna baadhi ya watu inachukua muda kumea hizi nywele na makucha. Imewekewa muda wa mwisho ni siku 40, lakini kuna watu wanakula vitu vya nguvu. Baada ya wiki tu nywele ishamea tena, makucha ishaanza kumea. Usingoje siku 40. Kila ikiwa kubwa wewe kata. Si unatembea barabarani na misitu imejaa mwilini, makucha ndefu, sio sifa hiyo. Unajua wanawake wengi wanaona mtu kufuga makucha ni kustaarabika, ndio ataonekana ni mtu ameendelea, ni mtu amesoma, kumbe hajui anajiaibisha. Unajua ukitaka kujua usafi wa mtu, usiangalie alivyovaa nguo iliyopigwa pasi na mafuta nazi aliyopaka na manukato, hapana. Angalia makucha yake. Makucha ya mtu inamzungumza vibaya sana, na makucha yake inamzungumza vizuri sana. Kwa sababu mtu anapoona makucha yako ndio refu namna hii na ina uchafu, atauliza ndani ya akili yake tu, ndani ya moyo wake, ikiwa huyu bwana makucha yake refu hivi na uchafu namna hii, sehemu nyingine ya mwili itakuwaje? Wewe unajidhalilisha, unajiaibisha, wewe mwenyewe huna habari. Ndio unaona sifa ya mwanamke Muislamu inatakana akate makucha flat. Huko ndo kustaarabika. Sio hii hao wanaishi maisha machafu, hawana usafi wao. Dini yetu ni dini safi, na mbele ya Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia mtu ambaye ni mtu msafi. Inna Allaha yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanaojisafisha. Kwa hivyo kupiga mswaki na samahani, kufuga makucha ni haramu katika maisha ya Muislamu, hafai kufanya hivyo.